Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji, mpendwa mtazamaji, moyoni mwangu ninacho kilio baada ya Roho Mtakatifu kunifunulia nini kinachoendelea kupitia miujiza ya shetani, kupitia uganga, kupitia miujiza inayofanywa na watumishi feki, watumishi feki. Roho Mtakatifu alinifunulia Yesu pekee ndiye anayeweza kufanya uponyaji katika mwili wa binadamu. Yeye pekee ndiye aliyemuumba binadamu. Tumeumbwa kupitia neno la Mungu, ambaye Yesu ndiyo neno la Mungu. Adui unapopata shida yoyote, binadamu anapopata shida yoyote katika mwili wake na kuenda kwa mganga wa kienyeji, kwenda kwa mchungaji ambaye hajatumwa na Mungu au hajaitwa na Mungu, kuna vitu ambavyo katika ulimwengu wa roho adui huvifanya. Ni jambo la kusikitisha sana. Ndipo hapo tunaposikia kwamba mtu anakuwa ameuza roho yake kwa shetani. Katika maono niliona jambo moja la ajabu. Niliona watu wameenda kwa waganga, wameenda na kufanyiwa huduma, then nikaona miili yao ikafichwa katika jiwe moja kubwa lililofungwa. Na hao watu walienda kuuza nafsi zao bila kujijua, na nikaona wakawa kama ni kama wana miili mipya, wana miili mipya. Lakini nilipoitazama ile miili mipya ambao watu walikuwa kama wamekufa, niliona ile miili ni mapepo, ni mapepo, lakini amevaa sura ya yule mtu kabisa, ila yule mtu nafsi yake ameshaiuza, amekuwa tayari dead, ameshafungiwa katika eneo fulani, na binadamu yeyote haruhusiwi kuona hiyo siri, unaruhusiwi kuiona hiyo siri. Pendwa unayenisikiliza, jibu pekee la afya yako, la kansa, la HIV, kilema, any kind, ni Yesu pekee. Shetani ameuza nafsi za watu wengi. Watu wengi wameuza nafsi zao kwa shetani. Watu wengi wameuza nafsi zao kwa shetani bila wenyewe kujua, kwa kwenda kwa wachawi, waganga, watumishi wa uongo. Yesu pekee ndiye anayeweza kukuponya, ndiye anaweza kukuponya. Kama unajua ulienda kwa waganga kufanya hivyo, fuata watumishi wa Mungu.